Barzakh njema, msamehe pale alipokosea, na tujalie na sisi tukifa basi tuwe tufe waja wema, yani tukifa tuwe tayari kama tuna makosa nini tusharekebisha, tujalie mwisho mwema wanasema. Lakini amenigusa yani, unajua mtu amenigusa sana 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 sana. Ni binti mstaarabu sana, yani mstaarabu kupitiliza, watu tu hawajui, lakini ni mstaarabu muungwana sana. Muungwana sana yani, ndio hicho. Unajua siku hizi kuna waungwana wachache, wastaarabu wachache, lakini muungwana yule amefariki, mtu muungwana sana. Haukusemwa tu juu ya ungwana wake na nafasi haikuwepo, lakini nakuhakikisheni tumepoteza mwanamke muungwana, mstaarabu, aliyelelewa, amepata mafunzo ya dini, amepata mafunzo ya kidunia, ameleleka. Yani ni mtu ameleleka. Unajua wale watu binadamu wameleleka, yani malezi ya wazazi yamemnyoosha vizuri. Ni muungwana, ukikaa naye hata dakika moja tunajua shiza.
Na mara kadhaa umekuwa ukizungumza naye kama ambavyo umesema kwenye hotuba pale kwamba amekuwa ni mtu mvumilivu licha kuwa amekuwa akiugua kwa muda mrefu sana, amekuwa ni mtu ambaye hakukata tamaa na amekuwa akiamini katika siku moja kwamba atarejea, lakini mwisho wa siku mapenzi ya Mungu ndio kama hivyo, hatuko naye tena. Pengine hili linatoa funzo gani kwako na kwa Watanzania wengine?
Tuishi kwa wema, tuishi kwa hisani, tuishi tukijua siku moja tutaondoka. Dunia hii tunapita tu.
Matajiri milioni 1. Yaani msanii maarufu kama yoyote yule kama Kakalina akifa ni sasa kafa mabilioni au matajiri 30. Kwa kuwa kioo cha jamii tunakitegemea kitangaze vitu. Wafanyabiashara wote duniani wanategemea watangaze watu maarufu. Serikali yetu tukufu inategemea watumie watu maarufu kutangaza nchi, milima Kilimanjaro, lakini Allah kamtoa kiumbe wake Allah maarufu kama Kakalina. Inaumia yani unajua mtu maarufu akifa kama huyo namfuatilia sana huyu binti.
Pole sana shetani.
Unajua hata mtu kama huyu ukimwangalia hata kwenye simu unafurahi, unajua kwamba kumbe nchi yetu ina pambo. Sasa leo hii pambo, mwanamke mzuri anaenda kusutu Jumamosi Kisutu anaenda kufukiwa. Allah Allah akibar, Mungu unatoa jamani. Ndugu mwandishi wa habari, Allah muache aitwe Mungu. Muache. Leo yani sanda nyeupe wanaenda kumviringisha Carina Hawa. Jamani, nyinyi wanawake warembo, kaufuatilieni huu msiba vizuri. Narudieni tena, nyinyi wanawake warembo ambao mnaolewa, mnaachika, mnatoa na madongo kwa wanaume zenu kwamba wanavibamia, si wabovu. Hii ni salamu kwenu. Mungu anatueni salamu kwao, na hii salamu iwafikie kwamba na wao waache, waanze kuswali, na wao waanze kufanya ibada, wakae kwenye ndoa zao.
Huu ni mfano bwana. Au mwanamke mzuri Mungu kashamuua. Wauni wanasema kashamdedisha.
Watu wanakuambia kama kuna mkono wa mtu.
Ndugu mwandishi wa habari, mimi nataka niwaambie ni kitu. Siku zote aliyoleta uchawi ni Mungu. Na ukiroga mtu ukiona uchawi umemfikia akapenda Mungu. Kwa hiyo kama kuna mkono wa mtu upo, lakini Mungu ndio kataka. Huyu dada kasumbuliwa na tumbo miaka 8. Huyu binti, huyu mrembo miaka mingapi? 8. Ina maana walivyokuwa wamemloga, ina maana kwamba wamemloga wao wamesema afe ana miaka 8. Ina maana waliroga afe mapema, lakini Mungu kafanyeje? Kamua kunusuru, kaja kamuua kwa muda wake. Ina maana Allah tabaraka Allah ndo kafanyeje? Kamchukua. Siko umenielewa? Kwa hiyo ni kweli Carina kafariki India, na Jumamosi ndo tunaenda kumzika Kisutu. Kwa hiyo hii ni kwamba Watanzania wote tutakufa. Tutakufa. Ni kijana, ni bado ni binti mdogo sana, ni mdogo kabisa, ni mdogo sana, yani hata miaka 29 sana. Lakini Mungu kashafanya kazi yake.
Kupitia msiba wa Carina, una kipi ambacho umejifunza Shetani wa Yanga?
Mi nimejifunza kwamba kufa kupo. Nimejifunza kwamba kaburi haichagui, ardhi haichagui. Israeli akija kuua aangalii sura, anaua. Yani kamtoa roho. Ni kwamba nawaambieni wa Tanzania, nawaambieni wa Tanzania na ambao sio wa Tanzania, jameni tuswali. Huyu dada kama alikuwa na dhambi, Mungu amsamehe. Naweza kaa tunamuona ni mzuri, kumbe ana dhambi zake ambao mimi sizijui. Mungu amsamehe kama alikuwa na zini. Mungu amsamehe kama alikuwa ana chochote. Mungu amsamehe jamani, amweke mahali pazuri. Mimi kama Baba Rabiat nimeumia sana, na nawasihi wa Tanzania tufanye mazuri, tuswali. Kama ni Mkristo kaa huko huko kaswali, kama ni Muislamu swali. Hii ni ishara kwetu, hasa hasa warembo wa wanawake hawa wazuri, ni ishara kwao, waache kabisa upumbavu wakaswali. Kama huyu Mungu kashamuua, narudieni tena, kama huyu Mwenyezi Mungu kashamuua pambo,
Muua au kachukua kiumbe chake?
yani hilo ndo hilo lote ni vile vile kuua.
Mungu haui, Mungu anachukua kwa sababu ni mtu wake.
Kama Mungu kamtoa nafsi mwanamke mrembo, ja wengine warembo atawaacha? Atawaacha? Ndugu mwandishi wa habari. Nimeumia sana, nimeumia.
Pole sana Shetani.
Nimeumia sana. Huyu dada, mimi nilikuwa na nyimbo zangu, nilikuwa nataka niziimbe tangu miaka 3 kwamba nitapoimba huyu dada hata kama bado vidonda vya tumbo vinani, tumbo linamsumbua, aje awe video queen wangu. Lakini ndo kama huyu kashaondoka. Ukimwangalia alivyofanya perform vizuri na Babu Junior, ile oyoyo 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 dada, yani inna lillahi wa inna lillahi rajihuni. Msiba mkubwa Tanzania, yani kiumbe kama huyu anaondoka duniani ni ishara kwetu tuliobaki.
Pole sana.
Na mimi nashukuru sana ndugu waandishi wa habari. Naumia sana. Yani unajua ni ili pigo lilivyonipiga, yani nisifanye pa. Mungu unajua alimuua marehemu Nyerere, akamuua marehemu Magufuli, akamuua marehemu Kanumba Sharobaro.